Tushukia hapa na tukabarikiwa hapa. Haleluya, haleluya. Sasa inatupasa tuprofite ile occasion, tuprofite ile occasion. Hapa ameimba, kuna siku inakuja tutatafuta wahubiri, hatutawaona tena, na ni kweli inakuja, lakini jua wapi ulitumikia na ukatembea na nani. Nilisema hivi, roho zetu zitalingamana roho ya mtumishi wa Mungu. Haleluya! Tukishirikiana yeye madhabahu, roho zetu zitatembea na roho yake. Ndio maana Mungu amupe neema atembee katika unyofu, katika utiifu wa Mungu. Akimtii Mungu tutatii Mungu. Haleluya! Akiogopa Mungu, ile tabia itatuambukia, tunamwogopa Mungu. Akishirikiana na Mungu, ile tabia itatuambukia, tunashirikiana na nani? Na Mungu. Taka tuone kitu ndani yako makusudi twende na ile kitu, kitatusaidia. Haleluya, kitatusaidia. Kama alishinda badilika kule, mwenye alikutanana naye alikuwa hayabadilika, lakini kama utabadilikia hapa, utakuwa na mtu ambaye amebadilishwa na Mungu. Ndio maana abadilishwe kwanza, kisha tutabadilishwa. Tena avec sa famille. Haleluya. Mti tunautazama kwa nini? Kwa matunda. Tusiende kusema hapana mti, hapana. Ile ni desturi ya iko purement pratique, iko bien défini. Kama ni mti ya machungwa na iwe machungwa, kama ni mti ya avocado na iwe avocado. Kilicho ndani yake kituangukie sisi. Haleluya! Kilicho ndani yake kituangukie. So tafika hapa, sikia hapa kuna utukufu wa Mungu. Ukikaa ndani ya nyumba ya Mungu usitamani kuondoka, utamani kupia tena ingine siku, na itakuwa mbaya. Wapasteri ambao wako hapa wakwetu, tuombe Mungu. Tutaomba. Tulivua vazi jana ya ukoma, na naamini kama katikati yetu hakuna mangana ukoma. Tukasema huyu mlemavu, huyu mkoma, wakati anamfuata Mungu anamwambia Baba, ukitaka uniponye. Na jambo la kwanza ambalo mwana wa Mungu amemwambia, anamwambia kwanza, nimekusamehe, umesamehewa. Baada ya kusamehewa, koti ya ukoma ikatoka. Baada ya koti ya ukoma kutoka, akamwambia tangu sasa umetakasika. Na baada ya kutakasika, akatembea, akaeleza, akashuhudia ndani ya mji na mijiji ya kwamba amekutanana na Mungu. Na wewe leo ukutanane na Mungu, utoke hapa na esprit ya kutangaza kwamba leo nimekutana na Mungu kwenye madhabahu ya M.E.S.F. Tagusa tu kwenye moyo wako, tuombe Mungu. Utamwambia Baba, inawezekana ungali na ukoma tena fulani, inawezekana ni tabia fulani ambayo ungali nayo, inawezekana masemi yako bado haijaokoka, vitusi ni wewe, madharau ni wewe, kushusha wengine ni wewe, kuwabagua ni wewe, wizi ni wewe, usherati na uzinifu ni wewe, machafuko ni wewe. Mwambie Baba, unioshe tena makusudi nione utukufu wako, nioshe tena mimi nione utukufu wako, kama vile Petro ameona utukufu wako. Nipe neema hapa nione utukufu wako. Ujihoji mwenyewe, unajua moyo wako, unajua roho yako. Tunakuachia dakika kama vile mbili tu, hadi ukiomba kwanza mwenyewe na baadaye utapaza sauti na kuombea rehema, kisha tuombee jambo lingine na tutakuwa tumemalizia pale. Una dakika mbili ya kujihoji, ya kuangalia wapi umekosea, kipi ambacho kinakutenga na Mungu, ulemavu gani ulio nao wa kiroho, ukoma gani ulio nao wa kiroho, nini tena kufanya najisi, hauna tena furaha kukusanyika na wengine, hausikie kama vile wanaweza fanya kazi. Unasikia ungeliimba, lakini unasikia kuna vitu ambavyo vingali vinakuzuru, ile ni ukoma. Unasikia ungelihubiri, lakini kuna mambo ambayo yanakuzuru, ni ukoma. Unafikiri ungelifanya mema, lakini kuna dhamiri mbaya zinakutembelea, ni ukoma, ni ukoma. Unasikia kama ungeliomba na wewe, lakini kuna dhamiri zinaanza kushtaki, nikienda ule watajua vyangu. Tosha ile ukoma, ujisikie uko huru.
Sogea hapa, fanya hatua, tuombe Mungu pamoja. Fanya hatua. Hapa hakuna kujimimi, hapa hakuna kuangalia mtu, hapa ni mtu binafsi, hapa ni salut individuel, hapa wokovu ni wa mtu binafsi.